Utoroshaji wa tumbaku, niwaombe tusifanye mchezo wa kuja kuhatarisha. Yaani tumbaku ni ya kwako, umelima wewe mwenyewe, alafu tunaishia kukuweka ndani kwa tumbaku yako wewe mwenyewe. Tulisaini mikataba wenyewe, tunajua tunamuuzia nani. Kuna mkulima hapa hajui tumbaku yake anauza wapi? Anajua. Si kila mtu anajua? Isitokee mtu mmoja akahamisha tumbaku kutoka sehemu moja na kwenda kuuzia sehemu nyingine ambako siko anakotakiwa kuuza tumbaku hiyo. Kwa sababu kila kampuni ina makadirio yake na imejipanga kununua kwa kiwango hicho. Sisi hatuangalii idadi ya vyama. Hata kama kampuni na chama kimoja imejipanga hivyo hivyo kununua kutoka kwenye chama hicho hicho kimoja, basi kwenye chama hicho hicho mpeni haki yake na yeye awalipe hela zenu, kwa sababu ameshajiandaa na fedha ipo. Naomba sana hilo. Lakini la pili ni utoroshaji wa nje ya wilaya. Maana utoroshaji uko mara mbili. Kuna wa kutoka huku kwenda huku kubadilishana kampuni, lakini mwingine na kwenda nje ya wilaya. Tumeweka mageti huko. Utalima wewe mwenyewe, tumbaku utavuna mwenyewe, lakini mwisho kama unatorosha utaishia kuwekwa ndani na kufunguliwa mashtaka. Kwa hiyo tusifike huko, ili kila mtu apate haki yake. Usihangaike alafu kaishia kuwekwa lock up bure. Ndugu zangu, tunaelewana kwenye hilo?
Hali ya soko mwaka huu ni nzuri, sio mbaya sana, japokuwa ndo tunaanza. Nawaambia watu wote wasipeleke kwenye makampuni ya pembeni. Kuhusu bei, tunashukuru wanunuzi wananunua tumbaku kulingana na ubora wa tumbaku ulionao.
Kimsingi najivunia sana kuwa ni mnunuzi katika AMCOS hii ya Mtanila, na unaweza kuona ndugu mtangazaji, ambavyo baada ya kufika kwenye ghala lao pale, nadhani umeona wakulima wamefurahi. Kwa hiyo naweza nikasema ni msimu mzuri, na ieleweke wazi, hapo awali tulikuwa tunaanza masoko mwezi wa 5 mwishoni na wakati mwingine tunaenda mwezi wa 6. Kwa hii itumike kama ni fursa, lakini pia nawapongeza sana wakulima wetu wa Mtanila. Hii ni dalili kabisa kwamba watakwenda kupata pesa zao mapema na watakwenda kujiandaa vya kutosha kwa ajili ya msimu unaokuja.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.